DC, naamini wewe ni baba na una familia pia.
Ndio.
Tumeona msanii Kajala juzi jana ilikuwa birthday ya mtoto wake, lakini pia msanii kutoka WCB hapa namzungumzia Rayvanny alidondoka kwenye ile birthday party. Lakini kuna mazingira ambayo yalikuwa yakionyeshwa pale. Ukiwa kama mzazi unaitafsiri vipi hii ambayo imetokea?
Mimi kwanza kama mzazi, mimi ni baba wa mtoto wa kike na mtoto wa kike anaitwa Marichui, mtoto wangu. Kikubwa katika maisha, katika maisha tuwatengeneze watoto kuwa na hofu ya Mungu. Ukimtengeneza mtoto kuwa na hofu ya Mungu, atakupelekea kukuheshimisha wewe na watu wanaokuzunguruka. Mimi kama mzazi afu nina mtoto wa kike, jana nilifedheheshwa sana. Roho iliniuma sana kumuona mtoto wa kike mbele ya macho ya mama yake anakumbatiwa kumbatiwa, anapapaswa papaswa na mwanaume ambao mtoto bado ana age ya miaka 19. Nilipiga goti Mungu nikamwambia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu naomba tunusuru vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu tunusuru watoto wetu. Mwenyezi Mungu tunusuru kesho yetu, hatuijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu tunusuru vizazi vyetu, tunapokwenda tunaelekea wapi? Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Yaani mtoto anaonekana hofu ya Mungu. Mimi nimeoa. Mimi hapa mnaniona nimeoa. Lakini nikienda Kigoma kwa wazazi, mke wangu atakaa kule, mimi huko. Yaani nikifika mbele ya wazazi wangu, mimi nimeoa na wanajua huyu ni mke wake, lakini siwezi kumkumbatia mke wangu mbele ya wazazi eti baba na mama amekaa hapo au mama amekaa hapo. Hawezi. Nitakaa hapa, yeye atakaa kwa wanawake kule. Hizo ndio mila na desturi tulizolelewa sisi. Mila na desturi tulizolelewa sisi. Na ili kumfanya mtoto awe katika maadili, lazima ajue mzazi. Hivi leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala aweze kumtengenezea mtoto wake kuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio itakuwa mwokozi wa kizazi chake. Hofu ya Mungu ndio itampelekea Kajala kuweza kuamka mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alichokifanya ni kumtengenezea mtoto future mbaya. Tumkumbushe Kajala, Fahima ni mtoto wa kike. Alichokipitia na anachokipitia sasa hivi hakioni. Anamweka mtoto wake sehemu ambayo mwanawe au mwanamke mwenzie amepitia kitu kama hicho. Naweza kusema Fahima ni mtoto wake, anaona anavyoteseka, anaona anavyopauka, anaona magumu anayopitia. Ye kama mama mzazi amejifunza nini? Amejifunza nini? Leo anamwachia mtoto wake anacheza na wanaume akiwa na umri wa miaka 19. Anacheza na mwanaume, yeye amekaa pembeni anarekodi. Astaghfirullahul azim. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wazazi na watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matumbo yetu ya watoto tunawaleta waje kuwa na hofu ya Mungu. Kajala tumuombee, pengine si yeye. Tumuombee, tunavyomsakama na kumnyoshia vidole hatumjengi. Tumuombee. Mimi nimepanga leo jioni inshallah baada ya kipindi nataka nimtafute Kajala nikae naye kama mzazi. Nikae naye niongee naye. Najua anaweza kabla ana mawazo tofauti, lakini nataka nikakae naye kuongea naye. Hichi anachokifanya hamkomoi mtu, anaharibu future ya mtoto. Mimi ni mzazi naumia, mimi ni mzazi naumia. Naumia, mimi ni mzazi na mtoto wa kike. Nawaambia hivyo kwa sababu nina uchungu. Mimi Marichui ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo.
Basi.
Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi.
Basi DC.
Na nina mtoto.
Usilie bana. Usilie, mwanaume ali bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
Mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama, ananengua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia.
Basi.
Tuombe, tunakosea binadamu, lakini tumuombeeni Kajala.
Amina.
Naombeni tushirikiane, tumuombee Kajala.
Amina, amina, amina.
Tumuombee Paula mtoto wetu. Mtoto wetu anatutegemea sisi, mnapomsakama, mnapoposti vibaya anaumia. Kajala anaumia, ni mzazi. Nitakufanya muombeeni, msiposti vile vitu. Watu wanachukua vile Paula anavyokumbatiwa, wanachukua. Hapana, msifanye vile, naombeni mkafute.
Sawa.
Muombeeni dua, muombeeni dua ya Rabbil Alamin. Tumuombee dua ya Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu atunusuru.
Ainusuru familia zetu, atunusuru.
Pole sana DC, kwa kuongezea hapo hapo kabla, pole sana DC, usilie DC, ndio ukubwa huo. Pole sana, tunajua wewe ni mzazi na unaumia sana DC, pole sana. Lakini umemzungumzia Paula kiundani zaidi, lakini kwamba inasemekana kwamba Paula yeye ndo alotoa pesa ya kwenda kufuta tattoo ya mama yake katika shingo, na wakati nafutwa ile tattoo kuna maneno ambayo Paula alizungumza, alisema kwamba tunafuta uchafu. Una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Zaidi kama milioni gharama.
Inasemekana ametoa kama milioni gharama ya kuchora tattoo nyingine kwenye shingo ya mama yake.
Bado nalia. Paula miaka 19, milioni anaitoa wapi? Anaitoa wapi milioni? Ana miaka 19, milioni anaitoa wapi?
Rayvanny kasimamia
Ndio hapo ndo tulie, tulie. Tumstakhafiru Mwenyezi Mungu, tumuombee mama, tumuombee. Arudi kundini, tumuombee. Mimi natafuta kanisa na usali Kajala, nikaonane na baba mchungaji. Tufanye, tufunge na tusali, tusicheze, tusicheke. Kweli mimi nimesikia sauti ya Paula anasema tunafuta uchafu. Kweli? Kweli wewe unasema unafuta uchafu wa baba yako? Maana mtu alikaa na mama yako yule. Unatakiwa umheshimu hata kama alipita ndani ya siku mbili tatu, umheshimu. Alipita na mama yako, umheshimu. Unasema anafuta uchafu wa baba yako. Leo Harmonize aseme tu atoe laana, unafikiri ataipata? Mzazi yule aseme tu mimi kama sio baba yako afanye hivi. Mimi sio kama baba yako hivi.
Hey! DC, usimwage lazi DC.
Paula hatoipata.
Anaipata
Mzazi yule ana miaka 19 bado mdogo.
kabisa.
Waandishi tusaidie tumstiri. Ninyi waandishi ndio mnaweza mkamsaidia kumstiri. Jamani, tuombeane. Tunakosea wote duniani, wote tunakosea wote.
Lakini sheria
Mimi mwenyewe nakosea, kila mtu anakosea, lakini tumuombee, tuongeze visomo na tufunge. Tufunge tupate wazazi ambao kidogo watakumbuka, watajua nini cha kufanya. Tumuombee. Paula ni mwanangu, mimi leo nitakwenda kuongea na Kajala, ila nitafunga na kusali juu yake. Nampenda sana Kajala, nampenda sana Paula.
Umemzungumzia sana Kajala, lakini pia Paula mzazi wake mwingine ni P Funk Majani.
Mtoto, mtoto.
Una lipi la kumwambia bwana P Funk kwa haya ambayo yanaendelea?
kama mwanaume mwenzio na baba ambaye.
Wanasema vitabu vya dini vinasema arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi mwa mwanamke. Lakini ukiona uliowabeba nyuma hawataki kuwa kiongozi, unawacha dunia iwafunze. Alichokifanya yeye ametumia sunna ya sahaba mmoja kuwa wacha dunia ikufunze.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.